Wetu Idris, lile jambo ambalo ni la chukizo linaguzana na mahubiri ambayo nilikuwa nimeandaa. So utasikia yote yakiambatana pamoja, kwa sababu kwa kweli huwa kuna hiyo jambo la chuki, na hiyo chuki pia nitalitaja pale katika mahubiri ambao Mungu amenipa. Wapendwa ambao mnatusikiza leo hii, Mungu akawa ameweka ndani yangu kuwafundisha njia za shetani. Leo nataka ujumbe ambao niko nao tu, mada yake ni njia za ibilisi, the ways of the devil, njia ya shetani. Wapendwa, katika mafundisho haya utajifundisha mambo mawili. Mungu anapenda roho, lakini shetani anapenda akili. Sijui mumeshika ambavyo nimesema. Mungu anapenda roho, lakini ibilisi anapenda akili. Nadhani huwa anakumbuka alikanywa na Mungu wakati wa Ayubu asidhuru roho. Basi mara nyingi sana ibilisi hung'ang'ana katika kuiba akili za mtu. Na tutajifundisha katika lile jambo ili kutoka leo ujifundishe mambo. Maana wapendwa, ambavyo ningewashauri ni kwamba vita kuu haziko katika dunia. Hatupigani tu kidunia, vita kubwa ziko ndani. Ziko ndani na utazielewa vita zile za ndani ni gani. Zile you fight, unapigana na utu, unapigana na jambo fulani. Hiyo ndio tutajifundisha leo katika kujua njia zake ambazo njia za ibilisi. Na natumai mpendwa, leo unaenda kubarikiwa sana wakati ambapo unaenda kufahamu na kujua na kuelewa njia ambazo shetani huwa anatumia. Leo hii wakati tunaongea hili neno, nataka tuanze katika kitabu ambacho ni kitabu cha Mwanzo, Genesis. Tutaanza Genesis 3. Na hapo ndipo utajua hata mambo kama chukizo ama kuchukiana inatoka wapi. Katika imeambatana tu na haya mahubiri. Utajua mambo mengi ambayo hupatikana yanatokana na wapi hasa. Mwanzo 3, Mwanzo ni 3, mstari tutaanzia ule mstari ule wa kwanza. Genesis 3 from 1 to 6 inasema hivi: Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke eti, na utumie ushike hiyo neno la kwanza eti. Usikie venye anaanza kuongea. Hajaongea direct, ameanza na jina eti. Eti hivi ndivyo alivyosema Mungu. So ile neno from a unasikia linatumika katika njia ya kukosoa maneno ya Mungu. Eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kwa nini nimekueleza ama kukufahamisha shetani hutaka hupenda akili? Hapendi sana roho, maana roho kuingia si jambo rahisi, lakini hutaka kutumia akili za mtu ndio ingia kwa roho ya mtu. Na ukitazama mahali hapa, nataka ushike hivi. Shetani kwanza alichofanya ni nini? Alitaka kujua Mungu amesema nini. Hapa hivi tukisoma, huyu nyoka tunamtazama pale ni mfano wake Ibilisi. Maana nyoka ambaye anaongea ni nyoka mgani? Nyoka yule ambaye anamuongelesha mwanamke, utamfahamu kwamba huyu ni Ibilisi. Akawa anaongelesha mwanamke akiwa mahali, yule mwanamke akawa akiwa mahali pale ametulia, ako peke yake, yule nyoka akampata akiwa peke yake. Kuna mambo mawili nataka tutazame hapa. Nyoka hakufuata mwanamke wakati walikuwa na mumewe.
Bali wakati alipokuwa peke yake alimfuata. Akajua sasa anaweza muongelesha. Pili, akawa anajua maneno ambayo Mungu alikuwa amesema. Tazama, ni nyoka anauliza mwanamke, eti Mungu alisema? Eti Mungu alisema? Hiyo neno anatumia ni kana kwamba anataka kubadilisha ile maneno Mungu alikuwa amesema ionekane ni kama yalikuwa na mawazo mabaya, yalikuwa na motive mbaya. Anataka kubadilisha attitude ya huyu mwanamke, na ndipo sasa kumwangalia kubadilisha mtazamo wa mwanamke, lazima akosoe Mungu maneno aliyoyasema. Na hapa tukitazama, sikiza maneno ambayo anamwambia mwanamke, ati Mungu alisema ukila matunda haya utakufa. Hapana, Mungu alikuwa anaongea uongo. Sasa tazama, anafanya Mungu mwongo. Alijua ukila utakuwa kama yeye. Mkila mtakuwa kama yeye, mtapata kufahamu mambo. Tazama, anajaribu kuongea kana kwamba Mungu alikuwa anaongea akidanganya, lakini yeye ndani yake anafahamu ambavyo anasema si kweli, lakini anang'ang'ana kufahamisha hivi, kwa maana ndani yake shetani anafahamu, anataka kubadilisha mawazo ya huyu. Cha kushangaza, hakumshika mwanamke akamlazimisha kula haya matunda, bali alimuongelesha maneno. Kwa nini nikasema anapenda akili? Kwa nini shetani ananena maneno? Kwa sababu anataka yaingie ndani ya huyu mama, awe na doubt na neno la Mungu kwanza. Pili, aanze kuona kana kwamba kuna mambo ananyimwa, kuna mambo ambayo ananyimwa. Aanze kuona kumbe Mungu ananinyima nisiwe kama yeye. Kwa hivyo Mungu anaona, oh, hataki tukue kama yeye. Anaanza kuweka mawazo mabaya. Na hivyo ndivyo hata chuki huanza, mpendwa. Na chuki huanza hivyo. Leo hii nikiwafunza nataka mkumbuke hivi. Wapendwa, shetani ili ingie katika maisha ya mwanadamu, hata kuja siku moja kuambia mimi ni shetani, hapana. Ye mwenyewe huja na njia ya kukosoa, anakuja na njia ya kirafiki. Tazama huyu ambaye wanaongea naye, wanaongea wakiwa wamekaribiana. Tazama huyu nyoka wamekaribiana na mwanamke, na hivyo ndivyo shetani njia zake huja. Anakuja kwa mbinu gani? Anajua wewe umeolewa. Anafanya nini? Anataka kuweka doubt. Huyu mke wangu kweli ni Mungu alinipea? Huyu mume wangu kweli ni Mungu alinipea? Huyu ndiye wangu kweli? Zile doubt anaeka, na hapa ndipo alitaka kuweka doubt ya huyu mwanamke. Ati matunda mkikula mtakufa? Hapana. Hiyo mkikula mtaishi. Anataka kuweka doubt, akuwe na nia mbili. Maana mapenzi ya Mungu ni mtu akuwe na nia moja, na ndiposa shetani huwa anakuja kuingia kwa akili za watu. Mara nyingi shetani huja kuingia kwa akili. Anataka kuportray kitu kwa akili. Anakuja kukuongelesha kwa njia ambayo akili zako zitatoka mahali ulikuwa zianze kufikiria pande nyingine. Siku moja Paulo akifundisha akasema, hata pakija malaika ahubiri jambo lingine tofauti na ambao mlihubiriwa kwanza, basi huyo alaaniwe. Hakusema basi huyo ametoka kwa Mungu. Alisema alaaniwe kwa nini? Kwa sababu alijua mara nyingi shetani hukuja kujaribu kuondoa kilichoingia ndani. Leo hii wewe ambao umeokoka, wakati wengi mlipookoka, hapo ndipo palikuja watu wengine na Biblia ndefu ndefu, wakaja kuonesha huo kanisa mnaenda mnakosea, mnaenda kuabudu Jumapili, hapo mnaenda kuabudu Jumapili, si Mungu mnaabudu. Hapana, si unasikia inaitwa Sunday. Sasa inabadilishwa, si Sunday siku tu jina, inaitwa Sunday siku ya jua. Unaanza kuona na kweli hiyo jina sijaiangalia mzuri, ni kweli ni jina sana na ni day. Unaanza kuweka mambo mengine, baadaye utajipata umepotoka katika njia. Na ni shetani ametumia hiyo mbinu. Shetani hukuja na njia ya kuongelesha, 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 na hapo ndipo huwa anapanda mpaka chuki. Maana shetani ni mkulima, na ni mkulima ambaye anapanda kwa mioyo, kwa mawazo za watu. Shetani hutazama mtu, anaona wanapendana vizuri sana na mumewe ama na mkewe, sasa atafanya namna gani? Akiona wanapendana anaweka doubt. Kabla haujasikia haka ka shetani kana kuongelesha. Juu shetani huongelesha mtu saa zingine, atakuongelesha na kuambia, ah, hii simu ya mzee hujaangalia. Si uangalie tu, angalia message. Ukiingia tu pap, unapatana na M-Pesa. Unapata ametuma M-Pesa 500 kwa mtu fulani, maybe anaitwa Recho. Shetani anaanza kukuambia, oh, sasa anakuambia ana pesa na alitumia Recho 500.
Huyo Recho ndio nani alimtumia? Sasa na wewe mwenyewe unaanza kusikiliza shetani tu peke yako tu ukisema na ni kweli. Kwa hivyo ako na mambo mengine hata hujui ama yule Recho ni mtu alikuwa amemuuzia vitu dada fulani akamlipa kwa M-Pesa. Wewe mahali pale pale unaanza kufungua njia, shetani anaanza kuingia kwa akili zako. Anakuongelesha, unapata tu unatingisha kichwa. Mara nyingine hata nyinyi wengine mnajipata mnatingisha kichwa ama mnasema ndio. Hata saa zingine unasema kwa akili yako mpaka inatoka kwa mdomo. Nasema na ni kweli ananibeba aje? Ananibeba aje huyo mtu? Na hujui kuna sauti zinakuongelesha. Haka kanyoka hakaongeleshangi mtu ati na sauti ingine kanakuja na microphone. Anakuja saa zingine haka kanyoka huwa ndio kale kanaongelesha mtu kwa akili zake akiwa ametulia. Huyu mwanamke wakati alikuwa peke yake ndo aliongeleshwa. Kwa nini? Tuangalie hivi. Wakiwa na mumeo walikuwa wanaongea story. So shetani hangeweza kuongea juu story zingekuwa zimekuwa ziko sawa sana, wanaongea na mumewe, oh sasa umeshinda aje mke wangu nini nini. Sasa hangeweza kusikia shetani. Wakati ametulia ndo anasikia sauti ingine inamuongelesha. Shetani mara nyingi hutafuta mtu wakati ako peke yake, anajaribu kuingia katika mawazo yako na anaingia kwa sauti tofauti tofauti. Shetani ndiye atakuuliza, na pasta venye alihubiri kwa kweli anahubiri hivyo aje? Si ameanza kujiringa kutoka nunua kwa kagari? Si anasema ati mimi siwezi tembea miguu. Sasa si ni kujituringia na turingia sasa. Na pale ni kashetani kanaanza kukuongelesha tu. Kanakuambia na si ni juu natoanga fungu la 10. Sasa juu natoanga fungu la 10 na mwingine anatoa, sasa anaanza kujiringa. Kanakwambia sasa huyo pastor anakuringia wewe, je ukiacha kutoa fungu la 10 ataweka gari mafuta na nini? Wewe unaanza kuona tu nasema na huyo pastor ameturingia sana. Huyu pastor, na ujui shetani ameanza kuingia. Huyu mwanamke anaongeleshwa, na hivyo ndivyo katika chuki. Katika chuki hivi ndivyo huanza. Mtu hapo jirani yako anaanza kukuambia, mama nani? Mzee yako nilimuona wakati hukuwa area. Nilimuona wakicheka na neighbor sana hapa nje. Wewe haugojei zaidi hapo. Jibu lako linakuwa wako na uhusiano, huyu neighbor anataka mambo mengine. Hapo hapo chuki inaanza hapo. Wengine wenyu mnapeleka bibi zenyu mashambani. Kupeleka bibi pale mashambani. Ukiwa pale, ukiwa pengine kwa muji unapigiwa simu. Unaambiwa, na kuna vile mke wako akilima tuliona akisaidiwa na jamaa fulani hapa jirani. Hapo hapo unasikia alisaidiwa kulima. Lakini akili zako shetani anakuambia sasa hata si kulima. Huyu anamsaidianga kila kitu. Hapo hapo shetani anaanza kupata nafasi ya kukuongelesha. Anaanza kupata nafasi ya kuinsert mambo, kuweka mambo. Hizi ndizo njia za ibilisi. Nataka kabla niendelee, tuende kitabu cha Mathayo 4. Tutazame style tu za shetani. Mathayo 4 tutasoma kuanzia 3 mpaka 10. Mathayo 4 3 mpaka 10 yasema hivi. Inasema hivi Mathayo 4 3 mpaka 10. Inasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 7. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nataka utazame tena. Hapa hajaitwa nyoka, hapa ameitwa mjaribu. Lakini kwa njia nyingine pia anaitwa Shetani. Yesu anamfukuza, anamuita Ibilisi, nenda Shetani.
Tazama kitu kimoja nataka mjifundishe hapa. Ibilisi ameenda na kumwambia Yesu maandiko, imeandikwa. Hii verse amesoma na anajua vizuri. Imeandikwa, jirushe. Ukijirusha kuna malaika watatumwa, jueni mtu wa Mungu usijikwae hata kwa mawe. Wengine wenyu mungeambia hivyo, mungeanza kusema nani kweli, na sijai jaribu hiyo kitu, wacha nijirushe nione ama Mungu atatuma malaika, nione ama tuko pamoja na yeye sasa. Shetani anajaribu kupigana na maneno ambayo uliambiwa. Wapendwa, mara nyingi sana ukitazama ndani yako ujue ni shetani anakuongelesha, si Mungu. Utajua wakati unajua anajaribu kupingana na vile ulivyoambiwa na Mungu. Shetani anakuambia, ati uliota ndoto, ati Mungu alikufunulia maono ukiwa tajiri. Sasa wewe kwa kweli na ulifika class 2, utatoa mali wapi? Mwingine anaanza kujipata anajiuliza, na kwa kweli hapo Mungu aliniambia aje? Kwa sababu shetani anataka kubadilisha mawazo yako, anataka kuingia kwa akili zako. Shetani anataka akili zako zianze kuona Mungu akiwa mbaya. Akishindwa kukuonesha Mungu ni mbaya, anataka kukuonesha jirani yako ni mbaya. Shetani anajua vitu viwili zinaweza tuma upotee duniani. Ukimdhihaki Mungu, umkasirishe Mungu one, ama namba 2, ukikosea mwenzako itabidi sasa ukuwe uko kwa shida. Basi shetani hukimbia kujaribu kuincite hiyo. Na ndiposa shetani atakuonesha mambo. Unakaa vizuri na mumeo, lakini wakati unakaa vizuri na mumeo, panakuja mtu mwingine hapo kando, mwanaume mwingine, ndipo anaanza kukutongoza, akikuchumbia, akikuambia kwamba anaanza kukuambia maneno kama haya, anakuambia siwe ni mrembo sana. Anaanza kukuambia maneno mengine, anakueleza maneno mengine mzee wako hajazoea kukuambia. Unavaa nguo hivi hivi, anakusifu venye umevaa vizuri. Unaanza kuona hata mzee wangu siku hizi anionangi. Lakini hiyo ndiyo shetani anataka ikae ndani yako. Na utazame mara nyingi sana wakati unaanza kuchumbiwa na mwingine, naye shetani huja kwako kuleta shida kwako. Mzee wako kama anakuja kutoka mbali, anatuma kuwe na jam, asifike. Ndiposa shetani aanze kukuhubiria jambo lingine, anakuambia sasa saa hii hajafika saa 2:30, unafikiria kona nani? Naye shetani akikwambia hiyo maneno, ukitoka hapo nje unapata ule mzee anakufungia macho. Anakuambia huyu mzee si anakutesanga sana. Hata saa hii hajakuja, pesa ya chakula alikuwa amewapea ama nikupe. Saa zingine mwingine anaanza kuona ama ni Mungu anatumia huyu ndugu. Na ni shetani, si Mungu hata kidogo. Ni shetani anajaribu kuingia kwa akili zako tu polepole. Wengine wenyu huingia kwa hiyo majaribu. Na saa zingine atachukua mume wake ni mbaya, na ni shetani ana portray hiyo picha. Cha kushangaza, mke anaweza chukua simu ya mumewe. Wakati ameshika hapo hapo message inaingia, anatumiwa na dada mwingine akimwambia umefika vizuri. Na maybe imetumwa vibaya, lakini ni shetani alitaka hivyo, ndo aweke akili ya chukizo ndani ya huyu mwanamke. Wengine wenyu hamchunguzi. From there anasemanga huyu ni Mungu alikuwa anataka. Huyu ni Mungu alikuwa anataka nijue kuna mambo anafanya. Lakini tunasahau kutoka mwanzo Mungu lengo lake liko sawa. Bible ilisema mambo yote hutendeka kwa wema. Mungu mawazo yake alisema kwa kitabu cha Yeremia, mawazo yake ni mema kwetu kila wakati. So Mungu akikupatia mumeo, alikuwa amefikiria kila kitu na akaona amekupatia mtu mzuri ambao mtakaa vyema, si ambaye mtauana. Lakini alipokupatia mtu mzuri ambao mnaweza pata utajiri na yeye, mpate watoto, mlee watoto, muendelee, mkue mpate hata wajukuu pamoja naye. Shetani akajua hivyo mkiendelea mtaenda sana. Sasa akaanza kukuja kuleta jambo itawagonganisha nyinyi wenyewe. Kwa maana kuna kitu kimoja mnafaa mnotice. Bible hakuna mahali inasemanga adui ya Mungu ni shetani. Adui ya Mungu si shetani. Shetani, Yesu alisema adui yenyu ni adui ya wanadamu. Kwa maana shetani hataki mkuu uhusiano mwema na Mungu na hataki mkuu uhusiano mwema na mwenzako. Basi shetani hukuja kuweka mambo, kupanda mambo ndani, mengine ni ya chuki. Anaanza kukuonesha ndugu yako amepanda sukuma. Umekaa mashambani sana, umekaa kabla uende mashambani, unapata ndugu yako amepanda sukuma pale. Kuliko kuonesha huyu ndugu yako ni mzuri, kuliko ache shamba iishe tu, iharibike tu hivi, ikuwe msitu msitu, hata ikuwe na nyoka, amepanda sukuma. Anaanza kukuonesha na huyu ndugu yako Sasa si unaona amepanda kila mahali. Inakaa siku moja atarithi hii shamba yote. Atachukua tu. Wewe badala ya kuongelesha ndugu yako mzuri ama kufurahia, na ndugu yako amefurahia, ndugu yangu ametembea hapa, amekuja nyumbani. Hata pengine alikuwa anataka ile sukuma ungebeba kidogo, kwa sababu amepanda mahali pale. Anakuona kutoka pale, sura imekunjana. Anaanza kuweka hiyo jambo, maana shetani huweka hivyo. Hiyo ndiyo njia yake. Kuna kitabu kingine, kwa sababu masaa yanakimbia, nataka kukisoma, na ni kitabu cha Yakobo, James. Yakobo ni 1, James 1, Yakobo ni 1:13 mpaka 16. Yakobo ni 1:13 mpaka 16. Inasema hivi, Yakobo 1:13 mpaka 16. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Tazama Yakobo akifundisha, alisema majaribu yanatokana na tamaa mbaya. Basi hiyo ndiyo njia ya shetani. Njia ya shetani moja nimekuambia huwa anakuja na kuincite, ingine ni tamaa. Tamaa ni njia gani? Anaweka karibu nawe kitu unaweza tamani. Anaona mzee wako ni masikini, basi analeta karibu nawe mtu tajiri wa kukuchokoza ili uanze kuvutiwa katika majaribu. Wengine wenyu najua mumeenda mpaka kwa kanisa fulani ama kwa huduma fulani, mnaenda kuuliza pastor, huyu pastor niambie ukweli, jue nasikia ni mnabii. Huyu ni mzee wangu kweli ama ni mke wangu? Lakini ndiposa udoubt, ulidoubt kwa nini? Maana shetani ameshaanza kuongelesha, ameshaanza kukunenea. Wengine huanza kuwekwa doubt tofauti tofauti. Unaanza kuambia kwamba tazama, kutoka sasa uone na fulani. Kuna mahali mnaendelea, ama huyu mtu ndo alileta laana. Shetani anaanza kukuuliza, kwa kweli tebu nikuulize, wakati uko na bibi yako tu mnakaa tu mzuri, mumeweza kufanya nini? Hata hawezi kukumbusha mmepata watoto. Hawezi kukumbusha zile mambo. Huwa anaanza kukumbusha mambo mengine. Hebu tazama. Ungekuwa mbele kama ungeoa daktari, just imagine ule daktari anakuchokozanga, yeye mwenyewe anapatanga mshahara 80,000. Na wewe mwenyewe ongezea yako 40. Nyinyi mngekuwa na gari sahi. Unapata shetani anataka zile tamaa, zile mambo kuweka ndio uvutiwe katika majaribu. Maana hiyo ndiyo njia zake shetani. Akijaribu kukosanisha na kuharibu, hukuja kuinsert mambo pole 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 pole. Imagine mtu anaanza kukuonesha anakupenda sana. Yule mtu anakuonesha anakupenda, anakupenda, unaanza kuvalue. Je, mke wangu ananipenda kama huyu? Haujui ni chukizo inaweka ya kuchukia mke wako na shetani. Unaanza kuongeleshwa na shetani na hujui ni shetani anakuongelesha. Wakati unaanza kufikiria hivyo, kuna shetani anakuongelesha mahali. Kwa sababu kwani Mungu alikuwa kweli amekosea njia, ama alikuwa usingizi akakupatia huyo, hakuwa anajua mwingine. Mwingine aliniambia kwamba alienda mahali fulani akaambiwa, sijui ilikuwa ni mganga ama ni mnabii, sijui ni nani, atakamwambia huyo mtu si mumewe. Na tayari wamezaa watoto watatu. Nikamuuliza, kwani Mungu wa huyo mtu alikuwa amelala kabla mjapata watoto? Hata wa kwanza angekuambia mapema. Sasa hivi umepata wa kwanza, umeongezea wa pili, wa tatu, sasa ndio wanasema. Nikamwambia kweli alikuwa amelala. Nikamwambia mambo mengine ukienda kuuliza from A umeshasikia shetani venye anakuongelesha. Kwa nini una hiyo doubt? Siku moja mama yangu alikuwa na hudumu. Aliniambia alipatwa na jambo moja likamshangaza wakati ule. Mama moja alikuja kwake akamwambia mimi naongeleshangwa na Mungu. Na akamwambia ni sawa. Akaniambia mtumishi, nataka tu nifunulie kitu kimoja. Uniambie jambo moja. Akamwambia mimi tunasumbuana na mzee wangu sana. Mpaka juzi tumeenda, mpaka kuna wakati tumeenda polisi, nimemshtaki juu amenisumbua. Pale kwa polisi tukakuwa kuna askari mmoja pale alikuwa anatuketisha.
Yeye ndiye anajaribu kuleta uhusiano mwema katikati yetu. Ati nikasikia Mungu ameniambia huyu ndo anafaa kuwa mzee wako. Sasa alikuwa anagojea mama yangu ampigie muhuri amwambie, hivyo ndo Mungu alikunenia, hivyo ndivyo. Mama yangu aliniambia kuni ya watu ni shetani gani inakuwa na hawa watu. Yeye mwenyewe ameenda na mume wake, wanajaribu kusikizanishwa, lakini akitazama yule askari anaona ati sasa ndiye mume wake. Na yule askari, mama yangu akamuuliza, yule askari ni kijana? Hapana, hata ameoa. Yaani yule mtu ndani yake tamaa mbaya zimeshaekwa.
Mm.
Na hivyo ndivyo chukizo huingia. Hapo hivyo, hapo jirani yako akiwa mahali pale ama ndugu yako anaanza kuoneshwa, na hii ng'ombe zako si ni nyingi tu. Anaanza kuimagine kama ungekuwa hai, hizi ng'ombe zote zingebaki tu yeye juu hujaoa, singerithi tu. Uchukizo zinaanza na shetani anaanza kumuongelesha. Leo hii wengi ambao waliua maana walisikiliza kaibilisi. Ibilisi anaongelesha, usidhani anaongea na sauti kubwa, anaongeaga kwa akili za watu. Anaongeaga baada ya kuanza kuwa na hizo tamaa mbaya, ndo hapo shetani huanza kuongea. Tazama wakati mwanamke ako karibu na ule mti ndo anaongeleshwa, anaambia tazama mti. Hakwambia ati mti fulani enda ukautafute, anaonesha wakati ako around pale. Sometimes wakati umeangalia dada fulani ambaye ako kwa barabara, kando kando ya barabara, amevaa nguo nyingine akiwa anatafuta biashara yake. Ukimwangalia hivi ndo shetani anakuongeleshanga sasa, na si uko na 500. Sasa kwa nini umuongeleshi? Hapo ndipo shetani huanza kukuongelesha. Anaanza kukuongelesha kwa maana unamfungulia njia. Na kuambia ukianza kusikia sauti zingine zinapingana na mapenzi ya Mungu, unafaa kujua ni ibilisi. Shetani alipokuwa anamuongelesha Yesu anamwambia jiangushe, si imeandikwa? Kwani wewe ni imeandikwa? Yesu anamwambia hapana, najua hiyo imeandikwa ndio, lakini bado imeandikwa usimjaribu Mungu. Sometimes sisi wenyewe shetani hukuja kukuonesha, si imeandikwa watu wa Mungu hamtasumbuka, Mungu atawabariki nini. Ukianza kuonesha hivi unaanza kuona kwa sababu haujalipa nyumba, unaanza kuona ni kana kwamba unamtumikia shetani. Jua ni ibilisi anakuongelesha. Wengine huongelesha mtu kwa mbinu fulani, anakuuliza kutoka uanze fasting na kuomba hizo siku zote uko na nini? Unaanza kuona ni kana kwamba unapotea njia. Jua ni shetani anakuongelesha na ile mbinu. Wakati unaanza kusikia mtu anakuonesha huyo mwingine hapo, anaanza kukuonesha ati ya kwamba unaona huyo ndugu yako, huyo ndugu yako juu naona hivyo. Huyo ndugu yako hata akusaidiangi, huyo ndugu yako juu alipata kazi, kutoka apate kazi amekupatia nini? Jua ni chukizo inapandwa ndani yako, shetani anakuongelesha hivyo. Nikuulize, leo hii ndugu yako akipata kazi, Mungu alikuwa amelala ati hakujua wewe una kazi? Si alitaka kupea huyo? Omba pia wewe upewe, kwa maana Mungu aliyempatia kazi hazijaisha. Nataka tumalizie na kitabu kimoja kwa sababu hiyo chukizo. Kitabu kilicho katika kitabu cha Genesis. Bado turudi katika Mwanzo 4. Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 6, tukiongea mambo ya Kaini. Na inasema hivi. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Nimewambia shetani aongeangi na sauti kubwa, anaongeanga ndani ya watu.
Kidogo.
Ameshaongelesha Kaini ndani yake mpaka anakunjana sura. Unaona mtu amekasirikia tu bure, au je amekasirikia nini? Yaani mtu anarudi kwa nyumba yake, anapata bwana yake amekunja sura. Anapata bibi yake huko amekasirika na hajui hata ni kwa nini. Kwa maana kuna kaibilisi kalikuwa kanamuongelesha. Kama ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko karibu, iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Mm.
Sikiza hapo.
Mm.
Dhambi hakuambiwa shetani, dhambi inakutamani.
Mm.
Hivyo ndivyo shetani ndo anaitwa hiyo njia, inakutamani. Kashetani kanakuwa kanakutamani. Juu shetani kutoka mwanzo ni mtenda dhambi, huwa anakutamani, anatamani fulani kama angekuwa msherati. Na mara nyingi hivyo ndivyo wengi waliangukia kwa majaribu. Mtu wakati alipooa alioa akiwa chini, akiwa maskini, lakini baada ya kuoa akapata mali.
Mm.
Sasa ndo wengine wanakuja, wana majina makubwa makubwa, wanajipodoa sawa sawa, wanavaa vizuri vizuri, wanamkaribia shetani ili amuongeleshe. Anaanza kumuongelesha, uone ni kana kwamba ulikosea. Unashindwa, sasa mimi nilikosea wapi?
Nilitoa huyu mwanamke wapi ambao miguu maybe akitembea miguu inakaa hivi. Hata hapo ndo unaanza kuona miguu zinatembea hivyo saa hiyo. Lakini ukioana ulikuwa unasifu zile miguu sawa sawa. Unaanza kutazama mzee wako, unaanza kusema sura yake wenye hii kitambi yake kwanza. Wenye unaanza kuongea kuona ni kana kwamba makosa. Na wakati ambapo mlikuwa mnaoana hata ungepata usingizi. Maana wakati ule ulikuwa unasikia tu sauti tu ya upendo ninakuongelesha. Sasa unaanza kusikia sauti ya chukizo kwa nini? Kwa nini unasikia sauti ya shetani inakujaribu? Inaanza kukuonesha mambo. Sasa hivi nikuulize kwa kweli. Sasa shetani akianza kuniambia mke wangu si mrembo kwa kweli. Obvious, kuna kitu moja mimi najua. Ukitafuta mtu juu ya sura atazeeka. Kuna wakati atafika sura ikunjane. Lakini ukimtafuta kwa sababu ya urembo wa ndani, hauishi. Utaishi kuutazama ule. Utaishi kuuona hata miaka ikisonga. Mke wangu akinitazama mimi si kijana nilivyokuwa miaka iliyopita tukioana. Na miaka ambayo inakuja bado nitakunjana sura tu, wakati utakapofika juu nitazeeka tu.
Kuzeeka.
Nywele zangu zitabadilika rangi. Lakini akinitazama kwa hiyo wakati atasema, ai, huyu kwani anakaaje? Lakini akiangalia utu wa ndani, basi yeye mwenyewe atazidi kuona utukufu na utukufu. Kuna mambo mengine inapasa uanze kushinda. Leo hii nataka kukuambia hivi mpendwa, vita vikubwa viko ndani, si nje. Anza kubishana. Kuna sauti inakuambianga huyu mwanasiasa huyu anafata kupigwa na mawe. Na umeokoka, hata jana ulikuwa unatoa ushuhuda. Unafaa kujiuliza, hiyo ni Mungu kweli ama nasikia shetani? Wakati unasema hata fulani, hata huyo ni mganga fulani, hata ni mchawi fulani, jiulize na hivyo venye nasema ni sauti gani inaniongelesha? Ni Mungu kweli ama ni nini? Wakati unasikia kwamba unaanza kumtazama mzazi wako, unaanza kusema hasa huyu mzee kwa kweli 95 years hajagawa shamba, sasa anataka aje? Hiyo umeanza kufikiria hivyo, ni chuki inaingia ndani yako, ni kashetani kama kukaribia kama wakati huu, ama ni namna gani? Chunguza sana mpendwa, maana chuki, shetani, ibilisi, dhambi. Neno la Mungu likasema, akaambiwa iko mlangoni na kuotea. Mara nyingi nyinyi huwa mnatoka kwa nyumba vizuri na pesa zako, ukifika kwa barabara hapo ndo unapata mtu mwingine anakuotea, anaanza kukudanganya. Unaona hii simu ni mzuri, imetoka Japan leo, anakusifia na kudanganya. Ulikuwa umetumwa na mzee wako uende ununue redio, unaenda na simu, unaenda kugombana pale, kwa sababu kuna kasauti ulisikia ambapo si ka kwanza. Paulo akasema, iwapo hata utasikia mwingine akitoka mbinguni ahubiri kinyume na hivi, alaaniwe. Na mimi nasema ile jambo unasikia na kuongelesha na aiongei juu ya upendo na iongei juu ya Mungu ama mapenzi ya Mungu, hiyo ndio inafaa kulaaniwa. Usisikize. Sikiza Mungu. Kama kuna sauti inakwambia uwa ndugu yako uchukue shamba, kama kuna sauti inakwambia jambo fulani, hiyo si Mungu. Hiyo si Mungu. Inakwambia hiyo si mume wako ama si mke wako, huyo si Mungu. Fuata sauti ambayo ni ya Mungu. Achana na sauti zingine na utapata kubarikiwa. Zidi kubarikiwa, na tafadhali ukuchunge aka kanyoka kasi kuongelesha, kakikuongelesha unakakemea, kaachane na wewe.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.